Shirika lisilo la serikali la Door of Hope to Women and Youth Tanzania kwa kushirikiana na shirika la MSOAPO mkoani Mtwara wamekabidhi mradi wa Kijana Kwanza unaofadhiliwa na USAID kwa wadau wa mradi huo wakiwemo maafisa watendaji na viongozi wa dini kwa ajili ya utekelezaji. Akizungumza, mratibu wa shirika la MSOAPO Bwana Mustafa Kuyunga amesema mradi wa Kijana Kwanza uliotekelezwa kwa muda wa miaka 2 umekuwa na matokeo chanya kwa vijana, kwani wengi wao wameingia kwenye shughuli za ujasiriamali na kuthubutu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Mustafa Kuyunga, ni mratibu wa shirika la MSOAPO Mtwara. Leo tuko hapa katika ukumbi wa Lutheran Center kwa lengo la tumekusanyika hapa na watendaji wa vijiji kundi linaloitwa Non-State Actors, yani wadau wa mradi wa Kijana Kwanza ambao tuko hapa kwa ndani kwa muda wa siku 2, na lengo la kukusanyika kwetu, moja ilikuwa ni iko ni sehemu ya kwanza ya kuweza kupeana taarifa ya umalizikaji wa mradi, kwamba ili kundi la wadau huwa tunakutana nao kila tunapokuwa tunafanya utekelezaji wa mradi, tunawafundisha vijana kule chini zile topic ambazo mada ambazo tunafundisha na huwa tunawalisha ili kufanya waelewe kinachoendelea kule chini. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuwalisha mada za masuala ya mipango na bajeti ya serikali za mitaa, lakini pia kuwapa taarifa kwamba mradi unaisha na kuwakabidhi huu mradi kwa mikononi mwao kama wadau ili waweze kuwasaidia vijana kufanya uendelevu wa mradi. Lakini cha tatu, tumekutana nao kwa ajili ya kuagana kama ni sehemu ya utamaduni wetu kwamba tulianza pamoja na ili waone wajibu wao sasa kama serikali na wadau wengine kuweza kuendeleza huu mradi. Lakini pia ni sehemu ya kuwapa mrejesho wa yale, kupata mrejesho sisi kwa ndani ya miaka 2 ambayo tumetekeleza mradi huu wa Kijana Kwanza katika kata zao, ili tusikie na wao ni vitu gani wameviona na wanashauri nini na changamoto ni zipi, ili tuweze kujipanga vizuri kama kutakuwa na mwendelezo wa mradi au kupata miradi mingine. Na tumepata ushauri kwamba tumeona kumbe inawezekana. Tumeona vijana walishakata tamaa na hata viongozi hawa walishakata tamaa juu ya vijana wao, wakiona kama ni vijana ambao hawaeleweki, ni wabishi, walalamishi, wana tabia za ajabu. Lakini kutokana na mradi huu kumeweza kuwabadilisha vijana wengi na inakuwa ni mfano wa kuigwa sasa hivi na wenyewe wametoa ushuhuda. Kwa hiyo sasa wameshauri kwamba pamoja na mradi huu ambao unaendelea, unania ambao tumemaliza, kama kuna uwezekano kupata wadau wengine, tuangalie zile siku 1000 za mtoto ambayo mtoto anajengeka kuanzia siku 1000 kwa ajili ya mambo ya lishe, ili tuweze kupata vijana ambao baadaye watakuwa wako vizuri. Wameshauri kwamba kwa sababu tumeona vijana wengi wanajiingiza kwenye matatizo au kwenye michakato mbalimbali kutokuwa na uelewa na elimu, lakini malezi yamechangia, lishe duni. Kwa ujumla tusiwe wachoyo wa fadhila. Sisi kama shirika la MSOAPO na shirika Door of Hope na IRC lazima tunasema tunashukuru sana wafadhili wetu wa USAID, wametuwezesha kupata pesa bilioni 2 na milioni 400 ambayo tumeweza kupata mgawanyo wa kwamba pesa hizi zimewekwa katika mashirika matatu, lakini pia tuzidi kuwapongeza zaidi shirika la wenzetu la IRC ambao walikuwa kiongozi, tumeweza kuongozana vizuri na tunamaliza vizuri vizuri.
Kwa upande wake, Teddy Andrea kutoka shirika la Door of Hope to Women and Youth Tanzania anaeleza namna mradi wa Kijana Kwanza ulivyoweza kuwafikia watu wenye ulemavu na kuhakikisha wanapiga hatua za kimaendeleo.
Kwa majina naitwa Teddy Andrea, nafanya kazi na shirika la Door of Hope Tanzania kama program officer. Leo tulikuwa katika session ya viongozi wa serikali na viongozi wasio wa serikali kuunganisha kwa pamoja ili kuwapa mrejesho mzima wa mradi,
huku tukiwapa elimu ya ujumuishi wa watu wenye ulemavu ili tuweze kuweza kupata maendeleo. Sababu ambayo tumefikia kuhusu walemavu, tunaona katika jamii zetu huku chini bado watu wanauelewa mdogo, wanawachukulia walemavu kuwa ni watu ambao hawajiwezi, hawana mchango wowote katika jamii. Hivyo basi tumekuja kuungana na viongozi wa serikali na wasio wa serikali ambao wana sauti ili kupaza sauti, kuweza kutoa elimu kwenye jamii ili waweze kuelewa umuhimu wa kuweza kuwajumuisha watu wenye ulemavu ni namna gani inaweza kuleta maendeleo katika Tanzania yetu. Tukiunganisha nguvu
Na wadau, tukiunganisha nguvu katika jamii, tukiwapa elimu wanajamii huku chini, tukiwapa elimu watu wenye ulemavu, tukawajumuisha pamoja katika ngazi mbalimbali za maendeleo, ngazi mbalimbali za kufanya maamuzi. Hii hapa inaweza kaleta maendeleo kwao na pia inaweza kaleta maendeleo katika jamii kwa ujumla. Watu wenye ulemavu wana uwezo, hivyo tuungane kwa pamoja, tuondoe hiyo dhana kuwa vijana hawajabadilika au kuwa vijana hawawezi wakaleta maendeleo katika jamii au vijana ni watukutu.
Naitwa Francis Chwango, ni mkurugenzi wa taasisi ya watu wenye ulemavu inaitwa Mtwara Economic Right Organization for Disabled, kwa kifupi ni Melody. Kwenye mradi huu kama watu wenye ulemavu au mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye mradi huu umetusaidia kutupa elimu zaidi kuhusu maisha ya mlemavu, namna ya kuweza kupambana na maisha ya kila siku, kutengeneza fursa. Mimi katika mafunzo haya yamenisaidia sana sana sana, kwa sababu nilivyokuwa mwanzo si nilivyokuwa sasa hivi. Mwanzo nilikuwa sielewi haki za watu wenye ulemavu, nilikuwa sielewi sheria za watu wenye ulemavu, kanuni nyingi nilikuwa sizijui, lakini leo au sasa nazijua. Mimi nilikuwa na shauri au napendekeza, naiomba serikali iweze kuangalia maisha ya watu wenye ulemavu, maana maisha yetu tunayoishi ni magumu sana, yenye changamoto kubwa.
Kwa majina naitwa Hamisi Bakari Adamu, mimi ni kaimu afisa mtendaji kata ya Raha Leo, manispaa Mtwara Mikindani. Mradi huu kimsingi ni kwa kipindi cha miaka 2. Sisi kama viongozi kwanza tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa sekta binafsi, kwa maana kusaidia kutekeleza masuala mbalimbali ya maendeleo kwa vijana au kwa Watanzania. Huu ndio umuhimu, kwa sababu kwa nini nazungumza kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana ya serikali yake au tunashukuru mradi? Kwa sababu mimi kama kiongozi kwenye eneo ambalo nalisimamia mimi binafsi, ambayo sisi ni wawakilishi wa serikali, tumeona kuna manufaa makubwa sana kwenye nyanja mbalimbali, nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii. Tumeona vijana wale wa miaka 2 kabla mradi haujaanza na vijana wale ambao leo ukifanya tathmini baada ya miaka 2 hawezi kuwa watu hao hao, na kuna kila haja na umuhimu wa kuonyesha kwamba miradi hii haipaswi kukoma, inatakiwa tuiangalie, inatakiwa iwe endelevu kwa maana ya kuhakikisha vijana hawa tunawafikia kwa kiasi kikubwa.
Kwa majina naitwa Maria Kusengama, ni afisa maendeleo kata ya Msimbati. Leo tumekuja katika kikao hiki cha mashirika ambapo wameweza kuhitimisha mradi wao, mashirika haya mawili ambayo yameweza kushirikiana na serikali, hasa serikali za mitaa. Tulichokipata kwa siku ya leo ni kupongeza sana sana, tumepongeza juhudi za mashirika haya binafsi kwa ushirikiano waliouweka kati yao na wawakilishi wa serikali au na serikali, hasa maeneo ya vijijini kama mimi ninapotokea kata ya Msimbati. Vijana wa maeneo ya kule ya Msimbati wameweza kubadilika kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia vijana zamani kabla ya mashirika hayajajitokeza walikuwa hawana ile jitihada au juhudi ya kuweza kusimama labda kwenye midahalo au kusimama kwenye majukwaa mbalimbali pale kwenye mikutano yetu ya vijiji.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.